Siri ya ndani inabaki ndani, japo kuna mengi.
Jojo. Jojo. Za asubuhi.
Salama baba.
Umeamka salama kabisa. Ah, samahani, nilikuwa namwangalia Fred yuko kwake hayupo. Sasa sijui unajua alipo?
Fred.
Eh.
Fred ameamka asubuhi ameniaga anaenda mazoezi.
Yule kwa mazoezi ndo mwenyewe. Na nimetoka sasa mamako nimemwacha amelala. Amelala kabisa fofofo. Sijui jana alikula vidonge vya usingizi vile kwa sababu ya mafua. Kwa hiyo yuko free kabisa tu. Tunaweza tukaingia ndani tukazungumza kidogo. Bwana si alishaisha lakini tushamalizana.
Baba hapana.
Piga makelele ya nini? Thank you. Basi.
Mala kisanga ndani ya kengeji ni kupenda, watoto na wao wakayajenga, watu wanapenda napendana. La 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 la, siri ya ndani inabaki.
Vipi, Jojo yuko wapi?
Jojo. Yeye mmoja shambani kule anaandika notes.
Una uhakika umehakikisha kweli anaandika?
Sasa nakudanganya ili weje?
Siku hizi umekuwa mjanja, naonekana umenogewa eh?
Ah, tulia sasa. Mlango vipi umefunga?
Mlango tena. Sasa wewe unaniona mimi mtoto, mlango nishafunga.
Ah.
Eh.
Poa.
Mama Jojo.
Karibu mama.
Vipi?
Safi.
Eh?
Safi.
Mbona unajifungia tena mchana mchana namna hii? Maana nini?
Ah, nilikuwa navaa. Si unajua tena usimwambia Jojo ana na hivi anajua wewe haupo angeingia bila hata hodi hapa.
Mm.
Eh.
Yuko ndani Jojo?
Eh, Jojo yupo ndani anajisomea.
Ah, sawa. Sawa, sasa kama umevaa ndio inakuwa vizuri zaidi kwa sababu namkumbuka yule rafiki yangu Dagobeti.
Eh, namkumbuka.
Tuliongea kuhusiana na lile swala la vitenge vya wax kutoka Kongo.
Ndio.
Sasa gari imeingia jana usiku na leo jioni inatakiwa kuondoka. Sasa kama nakupigia simu yako naona sikupati.
Nimeweka chaji.
Umeweka chaji?
Eh, iko sebuleni pale.
Ndio maana unatakiwa uondoke saa hizi, utatumia ile bodaboda ambayo tunatumiaga. Uende ukachukua ule mzigo alafu rudi nao. Yule jamaa anakusubiri wewe. Yuko pale Sudani.
Nani sijapika sasa, si umwambie tu yule bodaboda mume wangu avilete mimi.
Ah, hamna, unachukua mwenyewe uende pale ukasaini kwamba mzigo umeuchukua.
Lakini mume wangu mimi si unajua mgeni hili jiji sijui vizuri mitaa.
Unaenda na bodaboda wa kila siku, bodaboda ambaye anapajua hadi pale unafika, mimi ambaye namtumiaga. Shida nini mama?
Basi nisindikize basi hapo nje.
Ah, mimi nimechoka sana.
Nisindikize tu hadi nje hapo mume wangu.
Nimechoka sana mimi mke wangu. Shida nini? Kila kitu nimekufanyia, nimekuagizia vitenge, eh? Nimevilipia kila kitu mimi, biashara ni ya kwako. Kwenda tu Sudani hapo mpaka tuanze kusindikizana hapo nje. Una ugeni gani? Acha nipumzike kidogo. Nipo hoi.
Ah, sawa. Lakini uliongea naye kwenye simu, nataka nimpigie.
Nimeongea naye kwenye simu na nimeonana naye.
Ah, sawa.
Wewe fika pale au utanijulisha, sawa?
Ah, sawa.
Sasa viatu sasa nikupe hivyo nani?
Viatu ni nani? Ninavyo vipo nje pale. Viatu vipo nje ninavyovaa.
Ah, sawa.
Eh.
Naona una pressure labda ya kupata hivyo vitenge. Yaani hujaamini, yani unatetereka hadi moyo unadunda. Ah, one chance one go.
Sikia sasa Jojo. Nani tulia basi, usio na pressure.
Baba, tuko nyumbani, mama anaweza akaja.
Mamako nimemtuma na bodaboda mpaka afike kwa Sudani, najua nimeongea na rafiki yangu atachelewa sana, hawezi kurudi sasa hivi. Sijui umeelewa.
Sasa na Fredi akipita hapa.
Fredi hayupo. Fredi hayupo. Tuko wawili tu mimi na wewe.
Kweli baba.
Yaani mimi na wewe bwana. Unajua siku ile nilikuwa kama nipo na maiti, lakini leo uko mzima mwenyewe. Tulishasameheana lakini. Eh? Na wewe Mama Jojo?
Eh! Nimerudi mume wangu.
Nakuja. Mtoto, mbona una haraka hivyo? Tuongelee sebuleni huko, mbona umerudi hivyo?
Nimeona nani?
Si twende tukaongelee sebuleni, mbona umerudi haraka?
Nani mume wangu nimeongea naye kwenye simu.
Nini?
Shemeji kasema yeye katoka. Kwa hiyo atauleta ule mzigo hapa hapa na bodaboda akirudi.
Muongo huyo bwana, hebu tu twende wote basi huko. Kuna nyoka?
Kuna mtu huku, kuna mtu.
Fred. Jamani, lililotokea sio dogo, ni jambo kubwa sana. Kila mtu amejielezea vizuri na wote tuna makosa. Mimi na makosa, mke wangu ana makosa, Fred ana makosa, Jojo naye ana makosa. Tatizo hili kama likitoka nje ya nyumba, watu wakajua kitu gani kimetokea, itakuwa ni fedheha kubwa sana. Ndani ya familia tutakuwa tumelaanika kwa namna moja au nyingine. Nafikiri msamaha ndo kila kitu, tusameheane na tujaribu kuganga yajayo, lakini pia niombe kama baba lisijirudie tena, lisijirudie kabisa kabisa. Niombe radhi wote, Jojo pamoja na mama yake, lakini pia nimwombe msamaha mwanangu Fredi. Nafikiri kwa upande wetu sisi tutakuwa tumejirekebisha, na kama ulivyoongea mke wangu umesema pia na wewe umejirekebisha na mwanao, ila nawaomba, naombeni sana iwe siri ya ndani, asije mtu mwingine akatoa nje. Jojo, utaenda shule, utaendelea na boarding yako na hiyo form 5 itakukuta huko huko. Uzuri uko unakaa katika vyumba vya pembeni ya shule, kwa tutaendelea kukulipia huko huko, sawa. Na Fredi, wewe ulikuwa unaenda day, lakini inabidi nikutafutie shule ambayo itakuwa na boarding. Kwa hiyo wiki hii pia nayo utaondoka, sawa. Na hapa nyumbani nitabaki mimi na mke wangu, maisha mengine yataendelea. Tuombe radhi kwa ulimwengu, tuombe radhi kwa Mungu wetu, atusamehe kwa ile ambalo limetokea. Na sisi wenyewe pia naomba tusimame tuombane misamaha. Wanakwambia funika kombe mwanaharamu apite. Naomba tuseme, naomba msamaha mwenzangu.
Naomba msamaha mwenzangu.
Na lililotokea liwe siri ya ndani, liwe
siri ya ndani, siri ya ndani.
liwe
La la la, siri ya ndani inabaki ndani ya Japo kuna mengi yanaendelea, siri ya ndani inabaki ndani, japo kuna mengi yanaendelea. Oh, baada kumpoteza mama, baba si akaoa tena, yule mama kaja na mwana nyumbani, nyumbani. Na dadi sana safiri sana, nyumbani anabaki mama, mama si akampenda mwana. Ah, yeah. Mala kisanga ndani ya kengeji ni kupenda, watoto na wao wakayajenga, watu wanapendana pendana,